Hello everybody, karibuni sana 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 katika wakati mwingine mzuri kabisa wa kipindi hichi cha Faraja na Matumaini kwa kutumia neno la Mungu. Mbele yako ni Irmina Laurent na ninakuletea maneno ya wakati katika nyakati sahihi kabisa ambazo unapitia. Nawashukuru watu wote sana ambao mmekuwa mna like, mna subscribe. I don't know how much I should be grateful to you guys. Mungu awabariki, awabariki, awabariki. Na wewe ambaye bado haujasubscribe kwenye this YouTube channel, tafadhali tunaomba usubscribe, ulike video na kushare na watu wengine ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi ambao watahitaji kusikia maneno haya ya matumaini na faraja. Wiki iliyopita tulikuwa tuna wakati mzuri kabisa mbele za Mungu na tulijifunza kitu kikubwa sana, yani nyakati ya kutengwa na kutenganishwa. Ni ule wakati ambao unatolewa katikati ya watu na mara nyingi unajikuta uko peke yako kwa sababu moja au sababu nyingine. Sometimes unakuta umepoteza kazi, muda mwingine unakuta ni kwa sababu umepoteza marafiki zako, muda mwingine unakuwa umeenda mbali sana kimasomo, muda mwingine unakuwa umehamishwa hata kikazi. Yaani tu yale mazingira ambayo yanatumika au yanatokea kukutenga au kukutenganisha na watu tofauti tofauti. Na Roho Mtakatifu alitufundisha kwamba wakati wa kutenganishwa, wakati huo sio wakati wa kulalamika na kujiuliza maswali kwamba kwa nini watu waongee na wewe, kwa nini nimebakia peke yangu, kwa nini nimeondolewa kazini, kwa nini nimehamishwa mbali sana, yani nimerushwa huku mbali kabisa kimasomo. Sio wakati wa kufanya hayo yote, bali ni wakati maalum kabisa ambao Mungu anakuwa amekutenga kwa kusudi maalum katika maisha yako. So ukishajikuta kwenye wakati wa kutengwa na kutenganishwa, sio wakati wa kupanic, ni wakati wa kujua kwamba ninalo kusudi ambalo nimebeba. Mimi ni mbeba majibu, maisha yangu hayawezi kufanana na mtu yoyote. Lazima Mungu anifundishe, lazima anitenge kwa sababu maalum ambao ameniitia. Tuliona mifano tofauti tofauti ya watu waliopitia kipindi cha kutengwa na kutenganishwa. Mmoja wapo basi alikuwa ni Mfalme Daudi. Alitengwa, alikaa katika mapango ya Adulam kwa muda mrefu akiwa anamkimbia Mfalme Sauli ambaye alikuwa anataka kumuua. Sio hivyo tu, yaani Daudi alivyotoka tu kutangazwa kwamba yeye ndiye anayekuja kuwa mfalme wa Israeli, akapakwa mafuta. Tunachokiona hapo kinachofuata sio kwamba yeye alienda kukaa kwenye kiti cha kifalme, hapana, alipitia kipindi cha kutengwa na kutenganishwa. Wana wa Israeli walivyotuokolewa kutoka Egypt, Misri, wakaletwa, wakawa wapo wanasafiri kuelekea katika nchi yao ya ahadi, walikaa jangwani muda mrefu, miaka mingi. Mungu aliwatenga, aliwatakasa, aliwatenga kwa sababu gani? Lilikuwa ni taifa takatifu teule, na walikuwa wanaenda kuanza msimu mpya wa maisha yao. Mifano ni mingi sana, sijamzungumzia Yusufu. Yusufu ambaye destiny yake, hatima yake aliiona tangu akiwa kijana mdogo kabisa kwamba nyota, mwezi na jua vinamuinamia. Lakini baada ya kuona maono hayo tu, hatuoni kwamba baba yake na ndugu zake wakumuinamia. Hapana, tunakuja kuona nini? Tunaona alipitia kipindi cha kutengwa na kutenganishwa. Alikaa kwenye nyumba ya Potifa, alikaa gerezani kwa muda mrefu sana. Baadaye ndipo tunaona anakuja kukaa katika kiti chake. Hiyo ilikuwa ni part 1. Na leo hii tunaingia katika sehemu ya pili ya kipindi hichi muhimu kabisa cha kutengwa au kutenganishwa. Ni nini ufanye basi unapopitia katika kipindi cha kutengwa au kutenganishwa? Ni muhimu kujua kwa nini umetengwa, na ukishajua kwa nini umetengwa, unatakiwa ujue nini cha kufanya unapopitia katika kipindi hicho cha kutengwa au kutenganishwa. Leo basi tunaenda kufungua siri kubwa kabisa ya nini cha kufanya unapopita katika kipindi cha kutengwa au kutenganishwa, ili usiweze kukaa hapo muda mrefu, kwa sababu kama tulivyo discuss wiki iliyopita, ukijua kwa nini upo hapo na nini ufanye, muda wako wa kukaa hapo utakuwa mfupi sana. Lakini kama haujui na haujui nini utafanya katika kipindi cha kutenga au cha kutenganishwa, utajikuta unatumia muda mrefu sana kupambana na kumbe unapambana na mkono wa Mungu katika maisha yako. Naomba nikukumbushe usiache kulike, kusubscribe na kushare hii video ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kitu cha kwanza na cha muhimu kabisa cha kuzingatia unapopita katika kipindi cha kutengwa au kutenganishwa, angalia na uwe mwangalifu wa kitu gani unazungumza.
Be careful with what you talk, watch what you say, my friend. Sio kila neno la kusema katika kipindi hicho. Ukweli kabisa, kipindi cha kutengwa au kutenganishwa ni kipindi ambacho sio kitamu, ni kipindi ambacho sio kama ni cha kuenjoy, ni kipindi ambacho unapitishwa katika moto. Yaani neno la Mungu linasema unavyopita katika moto hautoteketea, kwa sababu moto wa Mungu unateketeza vitu ambavyo sio asili ya Mungu, ila vitu ambavyo ndani yako sio asili ya Mungu vitauma, vitateketea. Sasa yale maumivu yasikupelekee uongee maneno ambayo sio. Kwa mfano, immediately ambapo umepokea barua kwamba ile kazi uliokuwa umefanya haipo, ni maneno gani ambayo unasema? Kwa sababu misimu ya kutengwa au kutenganishwa inapita katika mlango. Mlango huo unaweza kuwa ni mlango wa kupoteza kazi, inaweza kuwa ni mlango wa kupoteza mahusiano, inaweza kuwa ni mlango wa kuhamishwa kikazi na kupelekwa mbali, inaweza kuwa ni mlango wa kupoteza marafiki zako muhimu kabisa katika maisha yako. Sasa inapotokea taarifa mbaya kama hiyo, inakuwa ni kitu kizuri, lakini inakuja kwa mlango mbaya. Angalia unasema kitu gani katika mdomo wako. Unasema he, yani mimi sio mtu wa bahati, kila mara ninaachwa na wanaume. Ni mimi kila muda ndo sibahatiki, sipatagi kazi. Ona nimepata kikazi kimepotea. Angalia kitu gani unazungumza hapo. Unapitishwa katika moto, moto ambao utakuunguza lakini hautakuteketeza. Kumbuka Musa alivyoona kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei. Ule ndo moto wa Mungu. Yaani unawaka lakini hauteketei. Unasikia moto ule hits, inaunguza kiburi, inaunguza majivuno, sijui inaunguza kitu gani, lakini wewe kwa sababu una asili ya Mungu hautoteketea. So kwa sababu ya maumivu ambayo utakuwa unapitia, baadhi yetu waga tunajisahau, tunaongea careless words, tunaongea tu ili mradi tumeongea, tunaongea maneno ambayo nimekwisha. Utakwisha kweli, kipindi kitakuwa kirefu. Yaani mimi sio wa bahati, huu mwaka ni mwaka wa mikosi kwangu. Uwe mwangalifu sana na vitu ambavyo unaongea. Neno la Mungu limetuweka wazi kabisa katika Mithali sura ya 21 mstari wa 23 inasema, achungaye mdomo wake na ulimi wake hujiepusha na matatizo. Unavyoona umepitia mazingira ambayo yaelewi, hayo sio matatizo, ila ulimi wako ndio utayakaribisha yale matatizo yakae kama mgeni rasmi kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia inakwambia achungaye mdomo wake na ulimi wake hujiepusha na matatizo. Matatizo hayawezi kuja kabla hujayakaribisha. Neno la Mungu limeendelea kutuweka wazi kabisa katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 10, yeyote apendaye uzima na kuona siku njema, basi auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isinene hila. Unatakiwa uchukue efforts, ujitahidi kujilazimisha. Jamani, kuna muda kweli tunakuwa tumezidiwa, tunataka kuongea ongea ongea kila kitu, tunataka tu comment, tunataka tuseme Mungu wangu nimekuisha, yani yale maneno maneno ambayo tunajua tunayatumiaga, lakini ulimwengu wa roho haujui nini kinaitwa utani. Ulimwengu wa roho haujui kwamba hapa alikuwa ameongea kwa sababu alikuwa anatania, hapa aliongea kwa sababu alikuwa amepanic. Na ndio maana Mungu anatupenda, ametuandikia barua hizi zote tuzisome. Anasema jamani, tunza unachokiongea, kizingatie, sio kila neno la kuongea. Kama unataka kuona uzima, kama unataka kuona siku njema, uzuie ulimi wako usinene mabaya. Uzuie ulimi wako kutokuwa na wrong negative confession. Kuna watu tangu asubuhi mpaka jioni kila anachokiongea ni negative, kila anachokiconfess kipo kinyume naye. Tayari huku duniani kuna watu wengi sana wanakupinga. Sasa usijiunge na wao kwa kuwa kinyume na wewe. Kitu kibaya ambacho unaweza kukifanya maishani kwako ni kuwa kinyume na wewe mwenyewe, being against yourself. Unakuwaje against yourself? Maneno unayoongea, unajiongelea vibaya, sio kwa kudhamiria, lakini kumbuka nimekwambia ulimwengu wa roho haujui nini kinaitwa joke. My friend, kila neno ambalo unaliongelea utalitolea hesabu. Yesu alisema kwa kila neno ambalo unaliongelea utalitolea hesabu, kwa sababu ulimwengu wa roho haujui nini kinaitwa utani. Biblia imesema jizuie, yani jitahidi kujizuia kuongea vitu vibaya. Unavyopita katika huo msimu, kama nilivyokuambia, moto utakuunguza, utasikia maumivu, utasikia kuonewa, utasikia kuteseka. Jizuie, usiseme nimekwisha, Mungu wangu itakuwaje?
Sijui nimefeli. Unaongea maneno kama mimi sio wa kubahatika, mimi sio wa hivi, mimi tu nitakuwa mgeni wa nani. Maneno kama hayo sio mazuri. Neno la Mungu linaendelea kukuonya, uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Hiyo ni Mithali 18:21. Sasa uamuzi ni wako. Unavyopita katika bonde la uvuli wa mauti, je, utasema sitaogopa mabaya? Hiyo ndio ilikuwa confession ya Daudi. Daudi alisema, naam, nitapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitosema nimechanganyikiwa, jamani, nimerushwa huku, mamba watanila, Alisema sitaogopa mabaya. Badilisha confession yako. Unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, unapopita katikati ya moto unaokuunguza, unapopita katika kipindi cha kutengwa au kutenganishwa, jitahidi kuongea yaliyo mema. Sema, katika haya yote nimeshinda na zaidi ya kushinda. It is well with me. Haitopita muda mrefu, mimi nitatoka tu hapa. Mungu atayafanya yote kuwa mema. Wewe una confess vitu kama hivyo, lakini kinyume na hapo, my friend, utakaa hapo muda mrefu, utabaki kuwa mtu wa kulalamika, utabaki kuwa mtu wa kujilaumu. Kumbe siri ni ndogo tu. Angalia ni kitu gani unakiconfess, unakizungumza, unakiongelea katika kipindi cha kutengwa au kutenganishwa. Unajua, kitu cha pili cha muhimu cha kukifahamu unapopita katika kipindi cha kutengwa na kutenganishwa, ni lazima ujue, jitahidi kujua kwamba Mungu hafanyagi kazi ya hasara. Mungu hafanyagi kazi ya hasara kabisa. Kila kitu anachokifanya kinakuwaga na sababu. Hivyo basi ni muhimu kujua ni kwa nini Mungu amekupitisha katika kipindi hicho na ni kitu gani Mungu anataka ujifunze katika kipindi hicho. Unatakiwa ujue, hivi kweli mimi kwa nini napitia kipindi hichi? Kwa nini Mungu anaendelea kunipitisha katika kipindi cha kutengwa na kutenganishwa? Ni kitu gani ambacho Mungu anataka nijifunze? Neno la Mungu katika Zaburi sura ya 5 mstari wa 8 linasema kwamba uniongoze e Mwenyezi Mungu katika uadilifu wako, maana maadui zangu ni wengi, uiweke njia yako wazi mbele yangu. Huyu mtu ambaye ni Daudi anaomba haya maombi. Yaani kwa maneno mengine anatamani kujua, hivi mimi kwa nini nipo katika pango la Adulamu? Kwa nini napitishwa katika haya matatizo? Kama ingekuwa ni Yusufu, Yusufu angetamani kujua, hivi Mungu, kweli mimi katika watoto wote wa baba yangu nimekukosea nini eh? Kwa nini mimi tu nimeuzwa? Kwa nini nimekuja jela? Kwa nini nimetoka kwenye nyumba ya Potifa? Kwa nini haya yote yananipata? Ni muhimu kujua, kwa sababu nimekwambia iko sababu ya yeye kupita katika kipindi hicho. Kuna watu wapo bize wanatafuta miujiza, wako bize wanatafuta kuondoka katika kipindi chao cha kutengwa na kutenganishwa, lakini hawatamani kujua kwa nini Mungu anawapitisha katika kipindi hicho. Uko bize una apply kazi, unawapigia simu watu wa kuconnect urudi kazini. Laiti kama ungejua kwamba iko sababu ya wewe kutokupata kazi mpaka leo. Ipo sababu. Huenda ikawa Mungu amekutenga katika kipindi hichi, amekutenganisha ujifunze uaminifu, ujifunze uadilifu, kwa sababu nafasi ambayo Mungu anakuitia ukaifanye au ukaitumikie ni nafasi ambayo inahitaji mtu mwaminifu, ni nafasi ambayo inahitaji mtu mwadilifu, ni nafasi ambayo inahitaji mtu ambaye anajituma. Ila mpaka leo hujaweza kuweza kuamka asubuhi, unaamka saa 2. Yaani mpaka leo haujaweza ile hali ya kujituma, kuona tu kwamba hichi kiti kimekaa sehemu ambayo sio sehemu yake, ngoja nikisogeze kikae vizuri. Hiyo uwezi. Bado hujajifunza somo la uaminifu. Unapewa hela uende dukani, uende sokoni, bado huwezi kurudisha chenchi. Hivyo vitu vyote Mungu anavipima, anaviangalia, anasema huyu mwanangu jamani, natamani kweli nimtoe hapa nimpeleke level nyingine, lakini bado hajajifunza. Utaniuliza mimi, na umeona wapi kwenye Biblia Yusufu alijaribiwa mara ngapi? Yusufu alifundishwa somo la uaminifu akiwa kwenye nyumba ya Potifa. Yusufu alifundishwa somo la msamaha akiwa jela. Na ndio maana Yusufu ilikopo rahisi kwake kuwasamehe ndugu zake. Kwa nini? Tayari Mungu alishamtrain kuwafundisha. Alianza tu kumsamehe yule mtumishi wa mfalme ambaye alimtafsiria ndoto, akamwambia ukienda kwa mfalme unikumbuke, na bado alimsahau. Alikuwa na uwezo wa kutokumsamehe. Yaani yeye Yusufu tu alivyoketi katika kile kiti kikubwa ambacho Farao alimpatia, angeweza kudili kwanza na yule mtu ambaye alimsahau akaozea jela. Sio hivyo tu, Wengine wapo wanatafuta ndoa, yaani juhudi zake, nguvu zake, malengo yake yote ameyaweka katika kuolewa au kuoa. Ajui kabisa kwamba Mungu labda huenda amenitenga katika kipindi hichi nisiolewe kwa wakati huu. Mungu bado anatamani nijifunze somo la msamaha. Mungu bado anatamani nijifunze uvumilivu. Labda bado hujaweza kurelate na watu tofauti tofauti, yaani tu kurelate na watu wa familia yako tu inakupa shida. Sasa ukiolewa unatakiwa uende ukarelate na familia ya yule kaka au ya yule dada. Hilo somo bado kwako ni ligumu na bado unahitaji Mungu akufungulie mlango wa ndoa. Mungu kama baba ambaye anakupenda, itakuwa ni ngumu sana kwake kukupa kitu ambacho kitakuumiza au kitakudestroy. Kwa hiyo ndio maana Mungu anakutenga, anataka ujifunze. Kila muda umetengwa ni muda wa kukaa darasani kujifunza. Acha kutafuta kitu ambacho unakitafuta, bali anza kutafuta sababu ya yeye kukaa katika nafasi hiyo kwa muda mrefu. Anza kutafuta hiyo sababu. Kwa nini wewe kila siku unatafuta hela na upati? Mungu bado anautrain moyo wako kuwa mtu wa kutoa bila makasiriko, kutoa, kwa sababu mtu yote tajiri Mungu anamtajirisha ili aguse maisha ya watu wengi, ila Mungu bado anaona ndani ya moyo wako kuna mbegu ya uchoyo. Kwa Mungu anajaribu kudeal nayo kidogo, ila wewe unakataa kubaki katika kipindi cha kutengwa au kutenganishwa. Wengi wamekuwa wanaota ndoto, wapo darasani wanafanya mitihani, afu ule mtihani unakuwa ni mgumu sana, na wengi wanakuwa wanashindwa kujibu ule mtihani. Ni vitu kama hivi kutokuvizingatia. Mungu anakufundisha kitu, unashindwa kukielewa Mungu anachokufundisha. Sasa mitihani ya maisha inavyokuja unashindwa kuitatua, na ndio maana unaota ndoto uko darasani unafanya mitihani unashindwa kuijibu. Kila kitu ambacho Mungu anakufundisha lazima Mungu atakujaribu, na ndio maana unaendelea kuota ndoto, unafanya mitihani, unafeli, kwa sababu kitu ambacho Mungu anakujaribu hukijui, hauzingatii kukijua wala hautaki kukijua, unatafuta yani wewe upo spidi kwenda mbele. Zingatia sana hichi kitu ninachokwambia. Kipindi cha kutengwa na kutenganishwa ni kipindi huko darasani unatakiwa ujifunze. Daudi alijifunza uongozi wake akiwa kwenye mapango. Yusufu alijifunza akiwa jela, akiwa kwenye nyumba ya Potifa. Kwa hiyo unabidi uzingatie kujifunza zaidi ya kutoka katika kipindi hicho, na ndio maana neno la Mungu lasema wakati sahihi utakapofika Mungu atafanya. Zingatia kitu gani unatakiwa ujifunze na ukifanye. Haleluya! Kitu kingine cha muhimu cha kuzingatia unavyopitia katika kipindi cha kutengwa, cha kutenganishwa, ni muhimu basi kufanya kitu hichi, kutumia muda mwingi kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu kwa kusoma neno, kusali, kuabudu na kumuuliza maswali. Hapo kwenye kumuuliza maswali ndio muhimu zaidi, kwa sababu unakuta utatumia muda mwingi kweli kusali, lakini maombi yako mengi yanakuwa ni ya kukemea, kukemea mapepo, kufukuza nguvu za giza. Sasa sawa, hivyo vitu vyote vina umuhimu wake na vina nafasi yake, lakini mara nyingi huwa unapenda kufanya maombi ya ushirika na Roho Mtakatifu, kumuuliza maswali. Sasa ndio nitafanyaje Roho Mtakatifu eh? Sasa ndio itakuwaje eh? Roho Mtakatifu hapa naomba unielekeze. Yeye mwenyewe Mungu amekupa mwaliko, amekwambia niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Usipoitikia huo mwaliko ambao Mungu amekupa, utaanza kubuni njia zako mwenyewe. Na ndio maana pale mwanzo nilikupa neno ambalo linasema kwamba uniongoze katika njia ambayo wewe unataka niipitie, uiweke wazi njia yako mbele yangu. Sasa utaiweka vipi? Mungu ataiweka vipi wazi njia yake mbele yako kama hujamuomba? Lazima umuulize Mungu au Roho Mtakatifu, nifanyeje? Nitoke tokeje hapa? Kwani Roho Mtakatifu, kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini nikifanya hivi inakuwa hivi? Na unapomuuliza maswali usimuulize ni kama ni ile kwa attention katikati ya kupambana kwenye maombi, Baba naomba uniambie, naomba uniambie. No, Mungu ni rafiki yako. Yesu alisemaje katika Yohana 15:15? Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Hamna haja ya kupata protocol. Yesu alishavunja protocol hizo zote, na ndio maana alivyokufa pazia la hekalu lilipasuka katikati, yani likaachia, kwamba haina haja ya kuhani mkuu kwenda mbele za Mungu kwa niaba yako. Hakuna protocol yote ya kufata. Mungu kwanza ndo anafurahi unapomfuata ili umuulize maswali, ili aweze kukupa direction, ili aweze kukuongoza nini cha kufanya. Hicho kitu Mungu anakifurahia sana, ndio maana amekupa mwaliko wa wazi, niite, I'm one step away from you.
Nipo pamoja na wewe. Hamna namna Mungu anaweza akakupotezea. Yaani na Mungu anatamani kuongea na wewe kuliko hata na wewe unavyotamani kuongea naye. Kwa hiyo muulize Mungu maswali, uwe na ushirika naye kwa kuabudu. Kuna muda kweli tunakuwa tumesongwa, hatuwezi kusali. Unapopita katika mazingira, yani moyo wako unakataa hata kusali, unashindwa, umesongwa. Pray and worship. Weka miziki ya kuworship. Weka, yani hata kama huwezi kuworship, yani hata ile instrument na nyimbo za kumwabudu Mungu, kuna namna tu zitatuliza moyo wako. Anza kutamka maneno kumwabudu Mungu, anza kumwabudu Mungu, utashangaa moyo wako unafunguka na unaweza tena hata ukasali. Au tumia muda mwingi kulisoma na kulitafakari neno la Mungu, sana sana kitabu cha Zaburi au kitabu chochote ambacho Roho Mtakatifu atakuelekeza kwa kipindi hicho. Kwangu mimi kitabu cha Zaburi kina workout 100%. Chukua muda, soma Zaburi ya kwanza mpaka ya 50. Utaweza kuona kuna kitu mimi siwezi kuelezea, ni kuna kitu neno la Mungu kinafanya kwenye moyo wako, yani kitu ambacho ni supernatural. Yani ukisoma tu neno la Mungu kuna kitu kinafanya kwenye moyo wako, utafunguka, kuna mafunuo utakuwa unayapata, na njia ambayo Mungu anataka uipitie itabaki wazi mbele yako. Kuna hatari sana ya kufata maoni ya watu unapopita katika kipindi cha kutengwa au kutenganishwa, kwa sababu kila mtu huwa ana maoni yake. Mathalani Joseph akiwa jela, watu wangeweza kumshauri atoroke, na angesema yes, kwanza mimi naonewa, hamna kosa lolote ambalo nimelifanya, ngoja nitoroke. By the way, mimi sio raia wa nchi. Akaona hiyo ndio njia inayofaa. Kumbe hiyo ni njia ambayo inaonekana ni sahihi katika macho yake kwa kipindi hicho, lakini mwisho wake ni njia ya majuto, ni njia ya mauti, ni njia ambayo inakupeleka kudumbukia kwenye shimo. Ndio maana ni vizuri kujifunza kumsikia Mungu. Kumbuka tulivyojifunza somo la amani. Amani ina mahusiano ya moja kwa moja na wewe kumsikia Mungu. Na ili utoke salama katika kipindi cha kutengwa au kutenganishwa, lazima ujitahidi kuisikia sauti ya Mungu. Ni lazima ujitahidi kumsikia Mungu. Sio mtu amsikie kwa niaba yako, wewe mwenyewe umsikie Mungu. Mungu anataka nini? Mungu ananiambia nini? Na kama hivyo ambia, sio kazi wala sio kitu kigumu. Protocol zimeshavunjwa. Una uwezo wa kwenda mbele za Mungu na ukamuuliza maswali. Na sio kwamba unaanza kujitahidi, unapiga magoti. Sawa, tunapiga magoti tukisali, lakini najaribu kukuambia kwamba be no more, relax. Unaweza kuwa unakula ukamuuliza Mungu maswali na akakujibu. Usifate njia yako mwenyewe katika kipindi hicho, ni hatari kabisa. Lazima umsikie Mungu na anasema nini na wewe kwa kipindi hicho, na unamsikiaje? Kwa kuwa tuna ushirika naye. Soma neno, omba, mwabudu Mungu, relax. Okay. Kitu cha nne cha kufanya unapopita katika kipindi cha kutengwa au kutenganishwa ni unatakiwa usikate tamaa wala usizimie moyo. Yaani kama kuna kitu ambacho you can do for yourself katika kipindi hicho ni kukataa kukata tamaa, ni kukataa kuona umefika mwisho. Ukikata tamaa na ukiacha zile point tatu za juu nilizokuambia hazina maana. Kama kuna kitu ambacho unaweza kujifanyia mwenyewe katika kipindi hichi ni kuto kukata tamaa na kuto kujikatia tamaa. Nilikwambia katika kipindi hicho ni watu wachache kabisa watakusapoti na utakuwa na watu wengi ambao watakuwa kinyume na wewe. Wengi watakuona ueleweki, unapoteza muda, uamuzi uliochukua sio sahihi au sehemu uliopo sio sahihi. Kelele zitakuwa ni nyingi. Tafadhali, na ninakuombea katika jina la Yesu, akili yako isichoke na moyo wako usichoke ukakata tamaa. Maneno kukatisha tamaa yapo katika kipindi cha kutengwa na kutenganishwa. Hakuna mtu ataelewa unachokipitia. Kila mtu atakuona wewe hufai, lakini sikia sauti ya Mungu. Hutakiwi kuacha, hautakiwi kujikatia tamaa na hutakiwi kukata tamaa katika kipindi ambacho unakivuka. Hakuna usiku ambao unakaa milele. Kila usiku una asubuhi na una mchana, na hamna namna mvua inaweza ikanyesha throughout the year. Ipo siku mvua itaacha na jua litang'aa. Kwa hiyo ukikata tu tamaa, kuna vitu vingi sana unakuwa umevikosa. Rejea kwenye somo letu la nyuma la kwa nini hutakiwi kukata tamaa. Ukishalisoma lile somo, njoo tena usikilize na hii ya leo. Utajua kabisa kukata tamaa ni dhambi, yani sio vizuri. Kuna mambo mengi sana utakuwa unayakwamisha katika kujenga ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linasema azimiaye siku ya tabu nguvu zake ni chache. Sasa unabidi ujifunze kumtumaini Mungu kama nguvu yako. Usimsubiri Mungu kwa mtazamo mbaya. Uwe mwaminifu ndani ya moyo wako kwa kujua kwamba Mungu hana baya, Mungu hanuniwi na yeye atayafanya yote kuwa mema.
Sitakiwi kunung'unika na niwe mwangalifu kwa ninachokisema, na yote tisa kumi, sitakiwi kukata tamaa. Ukijikatia tamaa, there is nothing God can do for you. Yaani hamna namna Mungu anaweza akafanya, kwa sababu wewe mwenyewe ndo mtu wa kwanza kabisa kujitabiria. You are the first prophet of your life. Hata uwe umechoka kiasi gani, inuka, hata kwa taratibu, lakini kukata tamaa sio option. Lazima ujitie nguvu kwa Bwana, lazima ujiambie kabisa kwamba hamna namna nitaendelea kubaki hapa. Ni bora uendelee mbele taratibu kuliko mtu ambaye anaendelea mbele dakika moja, dakika 10 yuko nyuma analalamika, ananung'unika. Huyo mtu haendi popote, huyo mtu hafiki mbali. Lakini hata kama ukitembea hatua moja kila siku, lakini wewe umetazama mbele na unamngoja Bwana kwa saburi na kwa uvumilivu na kwa furaha, wokovu wako upo karibu. Hivi ndivyo vitu muhimu kabisa vya kuvifanya unapopita katika kipindi cha kutengwa au kutenganishwa. Ukivizingatia vitu hivi ambavyo nimekuelekeza siku ya leo, yani kipindi cha kutengwa na kutenganishwa kwenye maisha yako kitapita tu shwa, you will not even know, you will not even notice kama kimepita. Lakini ukikomalia na kutoka katika kipindi hicho, hicho kipindi kitazidi kuwa kirefu. Lakini ukikomalia kujua kwa nini nimetengwa, kwa nini na Mungu anataka nijifunze nini, Mungu anataka nifanye nini, ukizingatia kuwa na ushirika na Mungu, ukizingatia kutokukata tamaa, ukizingatia kukaa kimya katika kipindi hicho, pale ambapo huwezi kujinenea maneno mema na ya baraka, kaa tu kimya my friend, usiongee sana. Hichi kipindi kwako hakitokuwa kigumu na hakitokuwa kichungu. Na kutia moyo kwa jina la Yesu Kristo, wewe ambaye sasa hivi umetengwa, umetenganishwa, uko mbali, maisha yako hayaeleweki, everything is scattered, Mungu ana uwezo wa kukutoa hapa. Hata kama mifupa mikavu imesambaratika wapi, Mungu ana uwezo wa kuileta yote kwa pamoja, kwa kuwa yeye anaweza kufanya yote yakawa mema, yote yawe ni mabaya, yawe ni mazuri, yawe ni makorokoro gani, Mungu anafanya yote yanakuwa mema. Asante sana kwa kuangalia kipindi cha leo. Natumaini umejifunza na umetiwa moyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nawaombea watu wote ambao mnapita katika kipindi hichi, neema na amani ya Mungu ikazidi sana kwenye maisha yenu. Na kukumbusha kulike, kusubscribe na kushare video hii na kueneza habari njema hizi kwa watu wote. Nawapenda sana na tutakutana tena wakati ujao. Shalom everybody.